Serikali 25 za kaunti kulipa deni lao kwa shirika la kitaifa la makazi NHC kama jinsi kaunti ya Taita Taveta ilivyofanya, ikiwa ni njia ya kufanikisha mradi wa nyumba nchini. Hezron Kimari anaarifu kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, serikali ya kaunti ya Taita Taveta inatarajiwa kuimarisha ushuru wake wa ndani kwa ndani. Hii ni baada ya kuweza kulipa deni la takriban milioni 20 kwa kile kitengo cha National Housing Corporation, ambapo pesa waliweza kukopeshwa katika mwaka wa 1990 kuweza kujenga nyumba za eneo la Mbela Estate, takriban nyumba 101. Na sasa tupate fursa ya kusikia kauli za gavana, vile vile pia waziri Zakaria Njeru wakizungumzia swala zima hili na vile vile pia ujumbe kwa wale ambao ni wanyakuzi wa ardhi.
Na ilitarajiwa kwamba manyumba yatakapojengwa baadaye malipo itafanywa na local authority pale National Housing Corporation. Mradi huu ulichukua mwaka wa 1965 na ukaisha 1991. Lakini 1985 hapo ndipo majority ya local authorities walianza kushindwa kulipa yale madeni. Wengi wakachukua zile pesa kama Zambela zinapelekwa mahali pengine. Tunakushukuru sana Your Excellency ya kwamba katika ile idadi ya pesa ambazo ziko nje, we are owed close to 2.2 billion by the county government. And we are very grateful ya kwamba umeonyesha good leadership, ya kwamba umekubali kulipa zile pesa ambazo county ilikuwa nazo, na tutaweza kuleta miradi ingine sasa hapa.
Na kama nilivyosema, umeweza kuelekeza majimbo mengine kufanya jambo la muhimu sana. Tuna majimbo takriban 26 ambazo ziko na deni na National Housing. Na sasa zimebakia 25 kwa sababu kwa hiyo list Taita Taveta imetolewa. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana, na niwaelezee na niwaombe magavana na zile kaunti zingine ambazo bado ziko na pesa kwa za National Housing Corporation ziweze kuiga kile ambacho kimefanywa hapa Taita Taveta. Wakati hizo pesa zinalipwa, zitasaidia sana National Housing Corporation kuona kwamba wanaenda kuzindua na kujenga miradi mingine.
We further request for transfer of houses at the Moi County Referral Hospital, Taveta Sub-County Hospital, and Wesu Sub-County Hospital back to the county government for management. Through support from your office, we call for support in renovation of these houses as part of our growing friendship with your office. Ladies and gentlemen, I cannot end my speech before touching on the thorny land issue affecting our county. We call upon your esteemed office to help us in issuing title deeds to our people in Voi, Mwatate, Taveta, and Wundanyi constituency. We also seek your support in resolving the issues around our community land whose leases have expired and would like them hand over to the county, just like what has happened today concerning Mbela Estate houses. Finally, I will kindly request your office to provide us with all data and records concerning our public land.
Jambo tunasisitiza katika majimbo yote tunakoenda. Identify, as the county government, wakati mnajua zile ardhi ambazo ni zenyu, involve us so that we can help you process those titles. Na wale ambao wamenyakua, na ninarudia tena, ikiwa umenyakua ardhi ambayo ni ya public, jua your days are numbered, kwa sababu ardhi ya wananchi lazima irudie wananchi, ili miradi ambayo ilikusudiwa iweze kutimizwa na serikali.
Naam, na hizo ndio kauli za viongozi ikiwemo Waziri Zakaria Njeru hivi sasa pia wakiwa wanaomba kaunti zingine 25 ambazo zimebakia ziweze kulipa madeni yao katika kitengo cha National Housing Corporation ili kuwezesha tu serikali za kaunti na vile vile serikali kuu kuweza kupata ushuru. Na vile vile pia waziri ameweza kutoa onyo kwa wale ambao ni wanyakuzi za ardhi hasa za serikali kwamba chuma chao kimotoni. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.